Amina.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Irene Christopher kutoka Kimandafu.
Umejiandaje kuelekea siku ya kesho hitimisho?
Nimejiandaa vizuri sana. Ndio.
Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani pia wafike hapa katika madhabahu ya ukombozi.
Namwalika mume wangu kutoka hapa Kimandafu. Namwalika baba yangu na mama yangu kutoka Kitefu pamoja na wadogo zangu wote. Ndio.
Amina, barikiwe na Bwana. Asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Jacqueline kutokea Maji ya Chai.
Jacqueline kutokea Maji ya Chai. Kwa viwango gani leo umemwona Mungu?
Nimemuona Mungu kwenye maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Anaenda kunifungua vifungo vyote vilivyofungwa.
Ndio. Umejipangaje kuelekea siku ya kesho hitimisho ya ibada hii?
Kesho namuomba Mungu aniwezeshe niweze kufikia hitimisho.
Ndio. Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani pia wafike siku ya kesho hapa Imani.
Napenda kumwalika rafiki yangu Mama Sheila.
Ndio.
Napenda kumwalika rafiki yangu Nice.
Ndio.
Napenda kumwalika pia na mama yangu afike Imani kesho kwa hitimisho.
Ndio. Amina, barikiwe na Bwana. Shalom, shalom dada.
Shalom.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Agape Mbeningo kutokea Maji ya Chai.
Kwa jinsi gani leo umemwona Mungu ikiwa ni siku ya tatu ya ibada hii ya ku
Nimepokea miujiza, nilikuwa naumwa, sasa hivi nimepona.
Ndio. Ndio. Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Umejipangaje kuelekea siku ya kesho kwenye hitimisho ya ibada hii kubwa kabisa?
Nimejipanga vizuri sana.
Ndio.
Ndio.
Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani pia wafike siku ya kesho hapa Imani.
Namwalika mama yangu, namwalika mdogo wangu na kaka yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Amina, ubarikiwe na Bwana. Amin. Shalom, shalom mama.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naona siku ya leo una furaha sana.
Na amani ya Kristo.
Kwa viwango gani leo umemwona Mungu ikiwa ni siku ya tatu?
Mungu kwa viwango vikubwa mno.
Ndio. Umejipangaje kuelekea kesho?
Kweli na imani Mungu atafanya makubwa zaidi ya kushinda leo.
Ndio. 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 Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani pia wafike kesho kwenye hitimisho ya ibada hii. Nani na nani unatamani aje?
Ningetamani mama yangu angekuwepo kwenye ibada.
Ndio.
Ningetamani dada yangu wa kwanza ambaye ni Langu angekuwepo.
Ndio.
Ningetamani kaka yangu ambaye yuko Morogoro ameteseka na hajapata uzao, ningetamani angekuwepo.
Ndio.
Lakini
Amina mama, ubarikiwe na Bwana sana. Mwambie kaka yako afuatilie huduma ya Ukombozi TV. Mungu atamfungua huko huko aliko. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Mary Hemedi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio. Ndio. Amina, umejipangaje kuelekea kesho kwenye hitimisho ya ibada hii?
Sasa mimi ninavyoumwa, kesho najiandaa tena kwenda hospitali, maana nimepimwa vipimo sijapata majibu.
Ndio. Ndio.
Lakini nampenda Yesu.
Amina, amina, naamini Mungu atakufungua kwa viwango vya juu hata kesho unapokwenda, naamini utapata muujiza wako. Amen. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Lightness, natokea Boma Ng'ombe kwa Wasomali.
Lightness kutokea Boma Ng'ombe pale kwa Somali. Kwa viwango gani leo umemwona Mungu?
Leo kwa kweli, yani siwezi hata kuelezea.
Ndio. Ndio.
Yani inafurahisha, inafurahisha zaidi na zaidi.
Ndio.
Najua kesho, kesho ndo yenyewe
Ndio. Ndio. Kesho ndo yenyewe kwamba tonge la mwisho huo ndo linamaliza mboga.
inamaliza mboga.
Pata nafasi ya kualika basi ndugu jamaa na marafiki ambao natamani pia kesho wafike hapa Imani.
Mungu anipe kibali.
Amina. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo watu wa Mungu wameshuhudia kwa viwango gani wamemwona Mungu, ikiwa leo ni siku ya tatu, lakini kubwa kuliko ni kuelekea siku ya kesho kwenye hitimisho. Wanasema kwamba tonge la mwisho huwa linakomba mboga. Lakini pia nikwambie tu mkazi wa Arusha na maeneo ya jirani kwamba siku ya tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi huu tutakuwa na kongamano kubwa kabisa itakayofanyika pale Kilima Moja. Usipange kukosa, mtu wa Mungu. Mimi ni MC Kim, nyuma kamera yuko Miriam Sarakikia.